Ni mzee kuliko, lakini mwenye tatizo kubwa ni wewe.
Mimi.
Wewe una tatizo kubwa la kichawi ambao umewekewa tumboni. Kwenye tumbo lako kuna kitu kipo kwenye tumbo hapa, na hiyo kitu naiona kwenye sherehe. Kuna watu ambao walikuwekea kitu kwenye sherehe na ikakaa, naona inakuja kutokea kitu cha ajabu sana, ugonjwa mbaya sana. Eti naona badala huyu bibi naona bado upo, eti wewe haupo.
Baba, nisaidie baba.
Eh? Naonyeshwa kitu ambacho kinatokea. Nani ambaye amewahi kupata shida ya kichwa? Kichwa. Ah, sio wewe, kwa hawa.
Mimi.
Wewe ulipata shida ya kichwa?
Ndio.
Kichwa ilikuwa inafanyaje?
Inauma kwa ndani.
Kwa ndani.
Ndio.
Uliwahi kwenda kupima?
Hapana.
Unatembea nayo tu.
Ndio.
Kuna connection kati ya kitu ambacho iko hapa, alafu naona inakuja kutokea kichwani, alafu inakuwa ni kichwa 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 kichwa, nikakuona haupo tena. Na nikamwona mtu ambaye anafanya hiyo, anatumia ndulele, na pale mnapoishi kuna sehemu ambapo kuna mandulele ndulele ndulele nyingi.
Ndio.
Mama, unasikia yele ulione ndulele kejaba nani gogo?
Ndio. Eh.
Mimi nimewahi kuja kwenu pale, kuna mandulele, ikinyesha kwa naona ndulele nyingi mpaka watu wanachezea, watoto wanachezea, nikaona wanachezea, nikaona katika ulimwengu wa roho kuna mtu mrefu, alafu ni kama kwenye boma la chifu fulani, kama kiongozi wa kimila, chifu, sijui nyinyi mnahitaji machifu, anaitwa nani?
Ah ah.
Yeah. Nikaona kuna huyo anatokea, alafu anakuja anahesabu vile vitu, anahesabu vile vitu, anahesabu vile vitu. Nikaona namba yako mpaka wamesha kumaliza kwamba hautaishi. Unamjua Malalo?
Ndio.
Malalo Kakaradaska.
Ndio. Yes. Hapana.
Nani alifariki ndani ya nyumba?
Nyumba yetu
Ndani ya nyumba, hata kama kwenye boma.
ni shemeji yangu mkubwa.
Wao watu waliokwenda kumwangalia mara ya kwanza ulikuwepo?
Ndio.
Watu wa kwanza kwenda kumshika.
Ndio.
Yesu wangu, huyu mama tumzuie asiende.